Ishu za jezi mpya za Simba Sports Club ambazo zinatarajia kutoka hivi punde, lakini kizungumkuti ambapo hadi sasa haijajulikana ni nani ambaye atakuwa responsible kutoa jezi hizo mpya za Simba Sports Club. Simba wanaelekea mwishoni mwa msimu huku mkataba wake na Vunja Bei ambaye aliwahi kuwa mtu ambaye alikuwa akiitengenezea Simba jezi pamoja na kusambaza mikoani kote na Tanzania kote kwa ujumla, lakini mpaka sasa kampuni nyingi zimetoa bites kwamba zinahitaji jezi za Simba in case kwamba Vunja Bei anakaribia kumaliza mkataba wake wa miaka miwili ambao walisaini na Simba pale ambapo waliwekeana mikataba na kumpatia Vunja Bei kwamba awe mtu ambaye atakuwa anazishikilia jezi za Simba Sports Club pamoja na kusambaza, lakini kwa sasa mkataba wake unaisha na watu wengi wametoa bites kwamba wanahitaji kushikilia hizi jezi za Simba. Lakini je, ni kampuni gani ambayo itakuwa ni sahihi kwa Simba Sports Club kuikabidhi na kufanya kazi ambavyo Vunja Bei aliwahi kufanya? Ukitizama jezi ambazo Vunja Bei amewahi kuzitoa zimekuwa ni jezi ambazo mashabiki wamezi underrate kwa kuwa hazikuwa ni nzuri kutokana na ushindani mkubwa ambao Young Africans ameuweka chini ya Sheria Ngowi ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa designer wa jezi za Yanga pamoja na consumption kubwa ambazo aliziweka. Lakini je, kitu gani ambacho kiko fresh kwa Simba Sports Club? Sandaland pamoja na Puma kutokea nchini Afrika Kusini wote wameweka bites kwamba wanahitaji kusambaza jezi za Simba. Ni kwa Simba na kwa Yanga, je, jezi gani ambayo itatoka kali kwa msimu huu kwa ujumla? Hizi ni updates za Habari Kwanza. Usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.